Mume wangu, naomba unisamehe sana. Najuta mimi kwa yale yote niliyoyafanya. Sikutarajia kama yatakuwa yote haya. Mume wangu, nisamehe. Hata ile siku ulivyoniuliza mume wangu nilikuwa wapi, nilikuwa huko huko mume wangu. Laiti kama ningejua, ningeacha tangia siku ile ile. Leo yasingenikuta yote haya mume wangu. Ninajuta mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Najuta mie. Najuta.
Kama wewe unahisi umeumia, mimi nimeumia zaidi. Nimeumia zaidi baada ya kuona kwamba naruka mkojo na kanyaga mavi. Sikutarajia kama utakuwa na roho ya kinyama kama hii. Bora Mama Chiku ambaye tulikuwa tukikosana hata ananipiga angalau yanaisha, lakini hakupenda kuona na uwawa. Hakutaka kukua hata wewe ulivyokuja katika maisha yangu. Hakika usilolijua ni usiku wa giza. Bora mwanamke uliyemzoea kuliko mwanamke mpya uliyemwona siku moja. Nimegundua kila mmoja na mapungufu yake. Nilimwacha Mama Chiku kwa kuona kana kwamba na mapungufu mengi, kumbe nakukimbilia mapungufu ndio yamezidi zaidi. Sasa ninaamini kwamba ni kuridhika na mke aliyekujalia Mungu, huyo anakutosha. Nimeridhika tu na mke wangu wa zamani.
Usiseme hivyo mzee Rabani. Tena usimtaje Mama Chiku mbele yangu. Mama Chiku hapa hana nafasi. Wewe ni mme wangu, utabaki kuwa mme wangu. Yaani wewe ni mme wangu wa kipekee. Wewe ni mme wangu mimi tu.
Hapana, hapana, hapana. It's too late. Umeshachelewa. Kwani kwa sasa maisha yako wewe ni jela, maisha yako ni kunyea ndoo, maisha yako ni kulala kwenye kunguni, kuishi kwa mateso. Kwa sasa una nafasi ya kuanza kutafuta mume mwingine wa jela, kwa sababu kifungo chako utafungwa kifungo cha maisha, utafungwa kifungo cha maisha. Hatutokaa tukaonana tena katika maisha ya uraiani, wala hakuna miujiza ya kuweza kubadilisha hicho kitu. Kwa heri, kwa heri, kwa heri ya kuonana. Leo uko mahabusu, kesho unapelekwa jela, tena tena gereza la Ukonga au Segerea. Pole sana Mele.
Vipi tena mke wangu? Nimesikia kelele kelele kama mkizozana wakati niko kwenye chumba cha Juma. Kulikoni mama watoto? Kuna nini tena? Au ugomvi wenu na mdogo wako haujaisha?
Ugomvi wetu na mdogo wangu wala huwezi kuuona tena. Huwezi ukamuona tena hapa. Sihitaji kumuona wala kusikia hata sauti yake, hata akiwa kwa mbali. Huwezi ukaisikia mme wangu. Nimemtimulia mbali, kashaondoka.
Ah, umemfukuza? Sasa umemfukuza wa nini tena? Jamani, umekosea, umekosea sana mke wangu. Ah, sasa huko umefika mbali mama watoto, hakupaswa kumfukuza. Huko ni mbali sana jamani. Oh, no, no, hapana, siwezi kukubali. Hapana, hapana, umekosea, umekosea sana.
Hapana, hapana mume wangu. Mimi sijakosea hata kidogo. Wala haupasi kunilaumu hivyo mimi. Unajua mme wangu, ngoja nikuambie jambo moja. Unajua katika dunia hii kuna viumbe wapo. Ili dunia iweze kuzunguka vizuri, lazima wafe, ndio dunia iendelee. Miongoni mwa hao viumbe yumo mdogo wangu. Yaani mdogo wangu hafai kabisa hata kuendelea kuishi kwa tabia alizonazo. Afu mume wangu mimi usinilaumu hivyo. Kwani kati ya mimi na mdogo wangu yupo uliotangulia kumuona? Niambie.
Ah, ni wewe, ni wewe mke wangu ndiye niliyetangulia kukuona.
Wewe ndo mtu wa kwanza kukuona, baadaye ndo nikaanza kuwaona ndugu zako. Kwa hiyo naweza kusema kwamba wewe ndio wa kwanza kwenye sura yangu, wewe ndio wa kwanza kwenye hisia zangu, wewe ndio wa kwanza kukuita mke wangu, na wewe ndio wa kwanza kuwa mama wa watoto wangu, na wewe ndio wa kwanza kuvumilia shida zangu. Nathibitisha hilo mke wangu.
Aha, safi sana, safi sana mume wangu. Kama mimi ndo wa kwanza kila kitu, achana na mdogo wangu. We muache akataabike na yeye, ajue dunia inaendaje. Najua wanaume huwa ni vipofu, atapata tu na yeye, atapata tu na yeye mtu atampenda. Lakini mimi nachoshukuru Mungu ametoka kwenye maisha yangu. Yaani hapa nilipo mume wangu nimepumua. Alikuwa anataka kuniachanisha na wewe kipenzi changu kabisa. Asali wa moyo wangu, dunia yangu, roho yangu. Yaani wewe ni kila kitu kwangu. Yaani mume wangu mimi nakupenda sana. Sihitaji kuona mtu anatugombanisha. Sihitaji kabisa mume wangu mimi na wewe tutengane. Mimi na wewe ni mwili mmoja.
Shilingi yangu ya mwisho sasa naona inadondokea chooni. Shilingi yangu ya mwisho imedondokea kwenye shimo la choo. Jamani. Sasa kama na kwa Kazola nimeharibu itakuwaje sasa? Hivi ni nani aliyomwambia kwamba mimi nimechukua milioni 18? Atakuwa ni yule dogo yule mhasibu mjinga mjinga. Lakini pia nahisi kelele cha Nshumile. Nshumile huwa anajifanya mjuzi wa vitu sana, atakuwa naye pia amelibaini hili. Sasa kama umegundua kwamba pesa hizi hazikwenda kwenye mradi bali nimezitumia matumizi binafsi itakuwaje? Nitaiweka wapi sura yangu mimi? Nitapata wapi kazi tena? Kazi pia ilikuwa imeanza kunipa unafuu sana. Jamaa alikuwa ananipa mshahara mnono sana. Nakumbuka jana tu nimepokea mshahara wa milioni 1,600,000. Pesa ambayo hata mwalimu hawezi kuipokea kabisa hadi anadheeka maisha. Yaani milioni 1,600,000. Alikuwa ananipa mshahara mkubwa sana, lazima ukweli ni useme tu jamani. Ni mtumishi gani anaopokea pesa hii kama sio daktari bingwa anapokea kiasi hiki cha fedha? Du jamani. Sasa naanzia wapi sasa hizi kutafuta maisha? Sijajua kama atanisamee au atahitaji nilipie hii fedha. Naomba tu Mungu anisaidie kwamba Kazola aweze kunisamee tu. Anisamee tu hii pesa. Naomba anisamee tu yaishi. Nitafurahi sana kama atanisamee. Japo najua ni ngumu sana mtu kukusamea kiasi chote hichi cha fedha. Milioni 18 sio pesa kidogo, afu juzi tukakulipa mshahara unamfanyia madudu madudu kama haya. Hata kama ningekuwa ni mimi.
Unajua siku zote ukweli humweka mtu kuwa huru. Wewe Ana ni mwanangu, tena mwanangu wa damu kabisa, na ninakupenda na nakwambia haya kwa sababu nakupenda. Lakini kwa nini usiwe mkweli Ana? Hivyo hauchoki kweli kuongea uongo kila siku wewe Ana kweli? Mbona mwenzio ni mkweli, ni muwazi, anakupenda, kila unachokitaka anakupatia. Sasa mwanangu, wewe una shida gani sasa? Unataka Mungu akupe nini lakini wewe Ana? Kwa nini wewe yani mambo yako ni ya upinde pinde tu kila siku? Wewe ulisema eti mimi naumwa. Baba yangu naomba unisikilize. Mimi siumwi, mimi ni mzima wa afya njema. Hapa nilipo, kila kiungo changu kiko salama na ni kizima baba yangu. Kama alikwambia mimi naumwa, sio kweli baba. Isitoshe hata kwangu umekuja asubuhi. Ulifika asubuhi ukaanza kuniambia eti nije nimwambie mme wako kwamba umelala kwangu. Sasa kwa nini tumdanganye Mungu? Kwa nini nimdanganye kwanza mme wako? Kwa nini tupate dhambi? Mazambi tuliyoyafanya Ana hayatoshi kwani mama? Hayatoshi mwanangu. Lazima tuwe tuna hofu na Mungu wakati mwingine. Tukumbuke na kufa kupo mwanangu.
Kufa kupo na kila mtu atakufa. Sasa kwa nini tuendelee kutenda maovu? Mimi kwa kweli siwezi ndugu yangu. Ukweli ni huo. Umefika asubuhi, haujalala kwangu. Baba yangu, umenielewa? Hajalala kwangu na alitaka nije nikwambie kwamba amelala kwangu, lakini mimi kwa kweli siwezi kuongea uongo. Mimi naongea ukweli mtupu.